Kwa mara ya kwanza katika historia za Simba na Yanga kombe la ubingwa linakabidhiwa na rais wa nchi. Haijawahi kutokea toka wanacheza kina Mkwasa, toka Tarimba amekuwa kiongozi, haijawahi kutokea bingwa wa ligi kuu kwa Simba na Yanga kukabidhiwa kombe na rais aliyepo madarakani, sitting president. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo ni heshima kwa klabu ya Simba, lakini heshima vile vile kwa wadhamini wetu na mchezo wa mpira wa miguu kwa ujumla. La pili, niwaambie katika kunogesha sherehe hizi za ubingwa tuliomba pia TFF na bodi ya ligi wapunguze gharama za mchezo kwa maana ya viingilio. Tunashukuru Mungu amekubali. Kama mnavyofahamu, walitangaza kiingilio cha VIP A ni shilingi 15,000, VIP B ni 10,000 na mzunguko pamoja na orange ni shilingi 2,000. Tumeongea na wenzetu wa Selcom wajitahidi kuifanya huduma yao kwa siku mbili hizi iwe rafiki sana, sababu unapoweka kiingilio kidogo unatarajia watu wengi zaidi watataka kununua tiketi. Lakini pia tumewaomba kuanzia kesho waweke centers za kuuzia tickets. Matarajio yetu ni kuona kila mpenzi wa Simba na mpenzi wa mpira wa miguu anakuwepo Jumamosi uwanjani. Haiwezekani rais wa nchi awepo pale watu wasije uwanjani. Ndio maana tumeshusha kiingilio shilingi 2,000, kila mmoja anaimudu. Kila Mtanzania, pamoja na hali zetu zote, hakuna Mtanzania asiyeweza kumudu shilingi 2,000 kwenda kuona burudani kubwa kama hiyo. La mwisho ni kuhusu jezi ambazo tumezitoa kwa ajili ya sherehe ya ubingwa. Jezi hizi zenye logo ya SportPesa zimeandikwa Simba Bingwa 2017-18. Tunawaomba wapenzi wetu wajitahidi sana kununua hizi jezi. Zinauzwa kwa wingi katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo pale Kariakoo, klabuni na maeneo chungu nzima, na zitakuwepo kwa wingi siku ya mechi yenyewe. Kila Mtanzania, hata Tarimba Abasi, hii jezi nimemletea Tarimba, ingawa imeandikwa De La Boss, atavaa. Yeye ni mdhamini wetu, lazima atupe mileage hiyo, lazima, hana namna ya kukwepa, pamoja na uyanga wake. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wote, wapenzi wa mpira wa miguu, mvae hizi jezi, hasa wapenzi wa Simba. Zinauzwa kwa shilingi 15,000. Niwashukuru sana.